أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقصه خزائنه ولا يزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo tumo katika darsa ya 14 katika mfululizo wa darasa zetu kuhusu sayansi ya malezi kwa mtazamo wa Qur'ani. Jana katika darsa yetu tulianza kuzungumza malezi ya mtoto, lakini kwa kuzingatia athari za kitabia na za kimaadili anazozipata mtoto kutokana na mazingira. Na mazingira maana yake ni pale nyumbani kwanza anapozaliwa panakuwa na hali gani, lakini na kuna mazingira mengine nje ya nyumbani ambayo tulisema tutayazungumza kwa wakati wake. Na vyote hivyo tuliviita kuwa ni taasisi zinazohusika na malezi. Namba moja ni familia. Tukataja baada ya familia kuna vyombo vya habari, kisha kuna taasisi za kidini kama vile msikiti, kisha baada ya hapo kuna taasisi kama vile maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile viwanda na mfano wake, lakini pia kuna dola na serikali. Vyote tutaona namna gani vinaweza kufanya kile kinachoitwa na wenzetu ku-influence behavior, kuathiri tabia za watu. Familia ni namba moja. Ndio tumeona Mtume akisema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu, mpaka mwisho wa hadithi, kwa maana mazingira anayoyakuta yana nafasi kubwa ya kuweza kuathiri tabia zake. Na tumesema kwamba wataalamu wametuthibitishia kwamba malezi yanaweza kufuta tabia za kurithi. Zile tabia ambazo mtu kazirithi, malezi yana nguvu ya kuweza kuzifuta na kuzishinda.
Ukienda kwa watu wa energy watasema positive energy ina nguvu sana kuliko negative energy. Ataqa al-ijabiyya ina nguvu sana kuliko ataqa as-salbiyya. Na ndio tufahamu katika Uislamu, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, mema hufukuza maovu, na pahala penye uovu wema ukitangulizwa uovu pia utoweka. Mahala ambapo kuna malezi machafu ukiyaweka vizuri malezi mazuri na mema, unaweza ukayashinda yale machafu yakaondoka. Kwa hiyo hata mtu akikufanyia uovu, wema una nguvu sana. Sio kushinda mbele ya watu, hata yeye mwenyewe akikaa peke yake huhisi kwamba kanishinda huyu, kwa sababu kila nikifanya baya kwake yeye haonyeshi ubaya. Ndio siri ya Mwenyezi Mungu katika mambo haya. Lakini katika mambo muhimu sana tuliyoyazungumza katika darasa ya jana, tulisema kwamba huwezi kuelewa familia na malezi yake vizuri kama hujafahamu muundo wa familia inayohusika, kwa sababu kuna miundo mingi sana ya familia. Tukasema kwamba familia ya Kiislamu ni extended family, al-usratu al-mumtaddatu, familia pana, familia ambayo walimu wake wengi, shangazi, mjomba, ami, mara nyingine babu, bibi, wale ni sehemu ya familia. Na tabia ya nyumba ya Kiislamu ina mkusanyiko wa watu wengi, ina karama, ina baraka. Nyumba ya Kiislamu ni kubwa. Mara nyingi nyumba za Kiislamu zilikuwa zina watoto ambao sio wanasabu ile. Ilikuwa haukosi nyumba ambayo ina watoto wasiokuwa wa nyumba ile na wanaishi kama watoto wa nyumba ile bila kubaguliwa. Mambo ambayo yanaelekea kutoweka taratibu. Na tunasoma haya ili turejeshe hadhi ya familia ya Kiislamu. Unapoweza kumsaidia ndugu yako kulea, unamchukua mtoto. Unaposikia kuna mtoto hana wazazi, unamchukua. Hizi ndio nyumba za Kiislamu, zote zilikuwa na sifa hii, na watu walikuwa na ndugu wasiokuwa ni nasabu yao, na walilelewa bila ubaguzi. Sasa ujue ile thamani ya malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo katika kueleza ile miundo ya familia tulieleza nyingi, lakini tulibakiza moja tu. Ya mwisho tulisema kwamba dunia sasa imetupeleka katika familia za wale wanaoitwa kuwa wasagaji, lesbian family, na tunatakiwa tufikie mahala tuanze kukubali. Nimewaambia kwamba kuyazungumza haya sana, kazi yako hata kama ukitaka kwenye vyombo vya habari mara nyingine inaweza isiruhusiwe. Uelewe kwamba namna ambavyo sasa jitihada za kulinda mambo haya zilivyokuwa kubwa. Anayepatwa na adha hii si mtu baki, sio third person, ni mimi na wewe, ni familia zetu. Na mara nyingi mimi husema kwamba mhusika huwa wa mwisho kujua kwamba katika familia yao kuna mtu mbovu, na jamii yote hujua kasoro yeye, huwa wa mwisho kujua. Kwa hiyo ni familia zetu, usimnyoshee mtu kidole, kumbe jamii nzima inajua kwamba na wewe unaye mtu katika familia yako, mtu wa sampuli ile mbovu. Sasa sote tunahusika na jitihada zinatakiwa zifanyike kwa pamoja kuweza kuijenga jamii. Katika darsa yetu ya leo ambayo ni darsa ya 14 tunaendelea, lakini ilikuwa tumalizie tu kutaja aina moja ya familia. Inahitaji maelezo kidogo, na kwa hakika sijazitaja zote, lakini nataka niishie katika hii ambayo inaitwa democratic family, familia yenye demokrasia, familia ambayo mara nyingi sana ni nuclear family, na ndio familia inayotakiwa sasa hivi duniani, familia ambayo mume ana uhuru na mke ana uhuru, hakuna kufungana. Ndoa bwana ni mkataba na makubaliano, na kwa kuwa ni mkataba na makubaliano, kila mmoja ana haki, na si lazima twende mbali mpaka huko walipofikia wenzetu, lakini nawadokezeni mahala walipofikia katika aina hii ya familia. Vitabu vimeandika, miongoni mwa walioandika ni Sayyid Mujtaba Musawi Lari, katika kopi za vitabu ambavyo chuoni pia unaweza ukapata. Hata katika kitabu cha Akhlaq Ahlul Bait kuna maeneo, kuna ishara hiyo, ishara ya watu sasa kuoana mume na mke, alafu mwanaume mume akawa na haki ya kuwa na mpenzi wake pembeni na yule mke wake asimuingilie kwa sababu ni uhuru wake, na mke akawa na haki ya kuwa na boyfriend na mume wake anapaswa kuheshimu hisia zake. Hasa kuheshimu inatosha tu, lakini na nyumbani pia wanakuja na kuonyesha kwamba, manake siku hizi kuna lugha zinazotumika kuonyesha kwamba uko matured enough, yani umepevuka kiasi cha kutosha, ni kuvumilia. Kama huvumilii, wewe si mtu ulopevuka. Watu waliopevuka wamekuwa hawana shida na vitu hivyo, ni ushamba tu wa kibinadamu. Sasa dunia huwa inatuletea vitu ambavyo ukivitizama mvituko, lakini hupelekwa taratibu mpaka vikawa vya kawaida. Vinaimbiwa wimbo kwenye vyombo vya habari na mazingira mbalimbali mpaka ile subconscious mind yetu inapokea. Akili zetu zile zisiofahamu zinapokea. Zikishapokea inakuwa ni kitu cha kawaida. Sasa familia hii nimetaka niizungumzie kidogo kisha tuendelee. Mara nyingi inakuwa ni nuclear family, ni familia ndogo. Ulimwengu wa kibepari haupigii upatu familia kubwa. Na kilichofanyika baada ya mapinduzi ya viwanda kule Ulaya, ma TV yalikuwa yakifanya utaratibu wa hizi kazi za kisanaa kuonyesha mara kwa mara sinema ndefu ambayo mtu anakaa na furahi kuitizama masaa mawili matatu au hata lisali moja, lakini ina mambo mengi sana ya kisaikolojia ambayo wewe huwezi kujua namna gani inakuathiri. Miongoni mwa hayo ni kuonyesha watu waliostaarabika wanaoishi maisha mazuri, alafu wengine wenye dhiki, hawajaendelea, hawajasoma, hawana uchumi, na unaona matatizo wanayoyapata. Ile sinema inakuonyesha wale wasomi na wenye uwezo wa kiuchumi na wanaheshimiwa na jamii, wana mtoto mmoja tu au wawili, mtoto mmoja au wawili, na wana furaha sana, hawana ugomvi wowote, wanaishi maisha maridhawa. Maana yake ni kwamba ukimaliza kutizama ile filamu unatamani maisha ile familia, yanakuingia kisawasawa kwamba yale ndiyo maisha ya kisawasawa. Alafu unatengenezewa filamu na yamefanyika haya, hata kazi za sanaa. Binafsi tumesoma sisi katika mashule kazi za sanaa, katika riwaya, katika tamthilia mbalimbali. Unafundishwa namna ambavyo ukewenza una matatizo. Hakuna mahala unasifiwa, vurugu, mara nyingine hata kuuana, kupelekana mahakamani. Na miongoni mwa kazi hizo ni ile kazi iliyotafsiriwa kwa lugha nyingi sana ya mama mmoja wa Kisenegali anaitwa Mariam Ba, inaitwa Barua Ndefu Kama Hii, namna inavyozungumza suala la ukewenza na kukemea na kuonyesha mizozo tu tangu mwanzo mpaka mwisho, mizozo. Haya ukishasoma wewe utatamani, utaona tu ile picha kama nilivyowatolea picha siku zile. Kazi ya sanaa ukiisoma unafanya taswira ya maisha, unayaona wewe. Kwa hivyo mazingatio katika hili ni kwamba kampeni za kutengeneza aina fulani fulani za familia zimefanyika sana duniani na kuvunja vunja baadhi ya miundo ya kifamilia ambayo kihakika ilikuwa inamtengeneza mwanadamu. Sasa suala ni kwamba nataka tusikilizane vizuri. Hii familia ya kidemokrasia ina maana gani? Mkisikia kampeni zote zinazopigania usawa baina ya mwanaume na mwanamke, baina ya mume na mke, ndizo zinazotengeneza aina hii ya familia. Yaani ndani ya nyumba, kama tulivyowahi kusema, kila mmoja ni kiongozi. Mtoto mwenyewe anatakiwa asikilize maamuzi yake. Mtoto akiamua, ni kijana wa kiume, akiamua kuanzaanza kuvaa vinguo vya kike kike, haifai umkemee kumpeleka mbio, la sivyo serikali inakuja kukupokonya mtoto, analelewa na serikali. Haya masala unaweza ukadhani kwamba ni asatirul awwalin, ni mambo ambayo yapo, na kama una ndugu anaishi katika nchi za kimagharibi, jaribu kumdadisi akwambie. Na katika matatizo ya familia za Kiislamu zilizohamia katika baadhi ya nchi za kimagharibi, wamekuwa wakipata tabu sana katika kulea watoto, kwa sababu walitaka kuwalea kama vile ambavyo wanalelewa kule walipotoka. Mtihani unakuwa ni mgumu. Mzazi inabidi apige goti kwa mtoto kumuomba abadilike, lakini asiwe kwamba ni kiongozi ametoa maagizo. Hapana. Mtoto akikasirika, mzazi atashika adabu yake. Tuko pamoja? Sasa dhana ya usawa ndo ile iliyofanya kwamba ndani ya familia kila mmoja ni kama familia ya kambare, kila mmoja ana masharubu, kila mmoja yeye ni kiongozi. Hakuna anaweza kumwambia kwamba mimi ndiye, wewe siye. Mama anatoka na baba anatoka, anarudi wakati anaotaka, anarudi. Na sasa kwa nini imetokea hii? Ndio nikasema tunahitaji kuzungumza kidogo. Imechangiwa kiasi kikubwa sana na mapinduzi ya viwanda kule Ulaya. Mapinduzi ya viwanda kwa nyie vijana ni mapinduzi ya mashine. Mwanadamu alipogundua mashine, mashine zikaanza kufanya kazi sana, zikashika nafasi ya mwanadamu. Na wakati huo Uingereza ikawa imetangulia miaka takriban 100 kabla ya wazungu wengine, mwaka 1750 mpaka 850. Walihitajia wafanyakazi wengi waende kufanya kazi viwandani. Mikusanyiko ya watu kutoka vijijini kuja mijini ikawa ni mikubwa sana. Nawapeni mfano tu hapa sasa hivi Arusha kuna viwanda vingapi? Mnajua kuna watoto wa kike, na nasema wa kike ili tuelewe vizuri. Watoto wa kike ambao ni maelfu kwa maelfu wako hapa Arusha kwa ajili tu ya kufanya kazi viwandani. Mnajua hilo sio? Dar es Salaam kuna maelfu kwa maelfu, sijui pengine zaidi ya 100,000, Allahu alam, wamehama kutoka vijijini kwenda Dar es Salaam, wanafanya kazi viwandani. Na sasa hivi ukienda mkoa wa Pwani sasa, upite Mkuranga, uende huko kina Kimanzichana, sijui kina nani huko mpaka Mkiu, pamejaa viwanda sasa hivi kule, viwanda vingi sana. Katizame foleni za watu wanaotembea barabarani kwenda viwandani, asilimia kubwa ya wao wanawake. Na ndio mwanzo wa mapinduzi ya viwanda Ulaya, mwanamke alitolewa nyumbani. Mwanamke alitolewa nyumbani kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu, mwanamke ni cheap labor.
Yaani ni mfanyakazi rahisi, analipwa kiasi kidogo zaidi kuliko mwanaume. Na hasa kwa sababu Ulaya na yenyewe ilikuwa inaheshimu sana malezi, na mwanamke mama alikuwa ni mtunza familia, mlezi, alikuwa ndo mwenye nyumba. Lakini wanaume wakaanza kufanya migomo na kutaka malipo ya ziada na huduma za ziada. Tuko pamoja? Nyie wanaume mlipogoma mkahitajia mlipwe zaidi, Bepari aliamua kufanya kampeni za kumtoa mwanamke nyumbani awakomeshe nyie. Pakafanyika kampeni za kumtoa nyumbani. Namna ya kumtoa ni kupigania kwamba mwanamke ana haki ya kuearn. Kuearn maanake na yeye kupata kipato. Kwa sababu moja katika mambo yanayofanya mwanamke adhulumiwe ni kwa sababu hana kipato, na mwanaume anaringa kwa sababu ya nini? Ya kuwa ana kipato. Sasa kwa ajili ya usawa, mwanamke naye ana haki ya kuearn. Kwa hivyo kwa wale waliosoma fani ya empowerment, utaona kwamba empowerment ya mwanamke, uwezeshaji wa mwanamke una mihimili yake. Namba moja, elimu. Namba mbili, kuearn, yani aweze kupata na yeye kipato. Tatu, aweze ku make decision, maanake siasa, na yeye aingie katika mabaraza ya kumi. Alafu inakuja mambo ya afya na mengine, lakini haya matatu ni ya msingi sana. Huwezi kuzungumza empowerment of women bila kuzungumza vitu vitatu hivyo. Vitu gani? Vitatu. Vitu hivyo ni nini? Elimu, kipato, kuweza kushiriki katika kutoa maamuzi, ambayo maana yake ni siasa. Alafu yanakuja mengine. Sasa kweli walimpigania haki zake huyu au walipigania na wao kummiliki? Mtu anaweza kusema sasa na wewe na nyie mnataka kusema nini sasa? Mlikuwa mnataka mwanamke abaki nyumbani tu? Si hatusemi hivyo, lakini alipotoka mnaonaje sasa? Mnaziona familia ziko salama? Tukiwasomeeni takwimu za khiana ndani ya familia hamwezi kuamini. Mpaka wewe mwenyewe ukizisoma unasema lakini na mimi niko salama kweli? Yaani ukisoma dunia namna ambavyo khiana baina ya mume na mke, takwimu zilivyokuwa za ajabu, kwanza utajishuku na wewe kwako pako salama. Watu wamekwenda kukusanyika katika miji. Nataka muelewe hii picha. Wamekuja Arusha, wamekwenda Dar es Salaam, wamekwenda Mwanza, wamekwenda Dodoma, kuna viwanda huko. Wamekusanyika kwa sababu ya kiwanda. Ina maana karibu na kiwanda kule lazima wakae watu wengi, sio? Haya, nyumba za kukodisha. Maanake pakijengwa kiwanda watu wanakwenda kujenga nyumba za kukodisha kule. Zile nyumba ndo nataka muelewe kwamba pametokea vipi familia za namna hii. Zile nyumba panakaa aina ya watu pengine sampuli sampuli, watu 10, 20, kutegemea na ukubwa wa nyumba. Watu tofauti tofauti wamepangisha. Wengi katika hao hawana mume au hawana mke. Kuna salama hapo? Kuna salama? Sasa pakaibuka biashara namba 3. Biashara namba 3 ni ipi? Kuhakikisha kuna watu ambao sasa na wao wana kiwanda chao, wanakuja na wao mjini kwa ajili ya kuwahudumia hawa, kwa ajili ya kuwahudumia hawa. Hawa waliokuja hawana familia, wanakuja kwa ajili ya kufanya kazi kwenye viwanda. Jamani, si wana taka jinsia, wana nguvu za kijinsia zinahitajia huduma na zenyewe. Kuna watu wakajitolea maalumu kwa bei rahisi kuwahudumia watu hawa. Ndio mwanzo wa kuibuka sasa kwamba kuna maeneo maalum ya huduma za mtu ambaye katindikiwa na yeye amekuja kwa ajili ya kazi ile na hana familia, lazima afanyaje? Apate huduma. Pakaibuka mambo mengi sana, lakini panaibuka na utamaduni mseto. Maanake Mhaya yuko pale, Mpare yuko pale, Mchaga yuko pale, Msambaa yuko pale, na Mdigo naye yupo. Haya, wote hawa kila mmoja ana utamaduni wake. Katikati pale patatokea utamaduni mseto. Malezi ya mtoto yanakuwa ni mtoto mwingine kabisa yule. Na ukisema unataka ukae nyumba yako peke yako, alafu uende kiwandani, hupati pesa ya kuweza kulipia ile nyumba. Kule kiwandani hupewi hela ya kuweza kula wewe na kuwa na nyumba kamili umeikodisha wewe. Lazima muishi wapangaji wengi pale. Nauliza swali, katika maisha kama haya, hata wale waliokutana kazini wakaamua kuoana kwamba bwana tuoane kabisa, wanafikiria kuzaa sana kwa maisha yao? Ndio maana tunasema kwamba mpango wa uzazi zamani ulikuwa unafanyiwa kampeni. Siku hizi maisha yenyewe yametosha kuwa uzazi wa mpango, ni kampeni tosha tu. Yaani mwenyewe utatiwa adabu utarudi. Kwa hiyo wamekufanya kwamba kile wanachokulipa kitakufanya wewe mwenyewe ujidhibiti bila kuambiwa kwamba bwana, nikiendelea hapa bwana, da, nitatembea na kaptura. Maana mtoto ananidai hiki na mke ananidai hiki, na wale wanaojua niko mjini na neema pia wananidai. Maanake na mimi nikiwa mjini najidai kwamba niko kwenye neema. Kwa hivyo kule kujidai kuna kodi yake. Kodi yake ni kwamba akikuomba chochote mpelekee basi, ndio aamini kwamba kweli unaishi vizuri, na wewe unatamani kwamba aamini hivyo hivyo. Sasa lazima umpe, ufunike, funika kombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo unajikuta kwamba lazima iwe ni familia ndogo. Alafu huyu mlikutana naye katika kazi utamwambia nini sasa? Kwamba nataka ukae utunze familia? Mwenyewe umenikuta kwenye kazi kwanza mimi. Kwa hiyo niache na kazi yangu. Na mwanamke anaamini kwamba akiwa hana kipato atakosa uhuru, hawezi kusema na yeye. Kwa hivyo ndio familia tuliokuwa nayo sasa hivi jamaa. Mapinduzi ya viwanda yamechangia kiasi kikubwa, na mwanamke akatolewa nyumbani. Na tumesema mara nyingi, ukitaka kiwanda kitengeneze bidhaa nzuri zenye viwango, lakini kwa gharama za kuvunja familia, kwa lugha nyingine, kwa gharama za kuvunja kiwanda kingine ambacho kiwanda hicho kilikuwa kinatengeneza mwanadamu bora, umewekeza kwenye bidhaa bora ukavunja kiwanda cha kutengeneza mwanadamu bora. Matokeo yake ni kwamba mwanadamu kama sio bora hawezi kutengeneza bidhaa bora, kwa sababu hana uaminifu, hawezi kuchanganya material kisawasawa inavyotakiwa. Kwa hiyo mwenye kiwanda naye atapata tabu kuwadhibiti wafanyakazi, kwa sababu hawana utu, hawakutengeneza kwenye kiwanda cha binadamu sawasawa. Nadhani tuko pamoja hapo. Ukisoma vitabu vya ulamai wengi kama kitabu cha Huquq al-Mar'a cha Sayyid cha Murtadha al-Mutahhari na hata kitabu cha Shubuhat Haula al-Islam cha Sayyid Qutb, utaona wanaelezea kwamba asli ya mwanamke kutoka na kupiganiwa haki zake katika nchi za kimagharibi na upepo huu kuendelea ni nukta mbili. Namba moja, mapinduzi ya viwanda, na lengo lilikuwa kumchomoa nyumbani ili tuzalishe viwandani kwa gharama nafuu, kwa sababu yeye ni bei nafuu. Tabani hawakumtoa mwanamke tu, waliwatoa mpaka watoto. Ndio maana pakaanzisha shirika la watoto la Umoja wa Mataifa, na lengo ni kuzuia watoto kufanya kazi, kwa sababu katika umri wao wanatakiwa wasome. Lakini aliyeanza kumtumikisha mtoto ni wazungu katika viwanda, kwa sababu ya kutaka cheap labor. Kwa hiyo namba moja ni mapinduzi ya viwanda. Ulamai wetu wanasema namba mbili ni vita kuu ya kwanza na ya pili. Idadi ya watu waliokufa kwenye vita viwili hivi mwaka 1914 mpaka 45, vita vyote vya kwanza na vya pili, idadi ya waliokufa wengi sana. Mpaka sasa hivi hakuna takwimu rasmi. Waliosema chini sana kama kina Sayyid Qutb milioni 10 hivi, Currently, kwa sasa hivi, katika mwandishi mashuhuri sana Yuval Noah Harari anataja milioni 40, na hii ni fani yake hii ya history, milioni 40. Anasema hao ndio wale tu ambao walikufa. Je, wale waliopata majeraha wakapata ulemavu ambao hawezi tena kufanya kazi baada ya ulemavu huyo, wale ni wengi zaidi. Wale ambao walipata ulemavu hawawezi kuzalisha tena, na wengi katika waliokufa wanaume. Sasa kwa kuwa wamekufa wanaume wengi na tunatakiwa tuendelee kuishi na kuzalisha, tumwache mwanamke ndani? Mwanamke anatakiwa atoke na yeye ashiriki katika uzalishaji, kwa sababu wanaume wengi wamepotea. Kwa hivyo ulamai wanasema hizi ni sababu kuu mbili. Kwa hiyo mwanamke hakombolewi bwana kwa njia hiyo, bali anachomolewa tu nyumbani ili akafanye kazi. Sasa mwanamke, ndugu zangu, hebu sikilizeni. Wewe unaingia nyumbani, umetoka kazini saa 12, alafu mkeo anatoka na yeye saa 12, anakuambia leo niko shift ya night, shift ya usiku, na yeye anakwenda kazini usiku, anakuja alfajiri. Alfajiri na wewe unatoka kwenda kazini. Yaani mnapeana vijiti tu kwamba sasa nakukabidhi watoto na mimi naondoka. Na matokeo yake ni kwamba na wale watoto lazima watafutiwe mtu wa kukaa nao. Sasa ndio mtu wa kazi ambaye hajawahi kuzaa, hajui kulea, yeye mwenyewe anahitajia kulelewa, ndiye anayekabidhiwa watoto awalee. Unadhani tutazalisha mtoto sawa sawa kimaadili? Na si ndio maisha tunayoishi? Mama yuko kazini na baba yuko kazini, sio? Lakini katikati yule ambaye hatoleta msichana wa kazi atafanya nini? Atamleta mdogo wake kule kijijini, sio? Mama mdogo, eh? Mama mdogo. Na yule mama mdogo ndio atakayekaa na wale watoto, lakini hajui malezi. Akitoka kwenda mtaani kununua chochote, atakuwa na mtoto amemshika mkono, kisha atachokozwa. Mazungumzo yote watazungumza na kijana mbele ya yule mtoto, wakiamini kwamba mtoto haelewi chochote, kumbe anaingia yote. Haya mambo tumeyazoea jamani, tunazungumza vitu vipo. Na sisi tulivyokuwa kama wazazi, mara nyingine hata ukitaka kumtuma binti ambaye ndo kaanza kupevuka, unataka kumtuma dukani, unamtuma na mtoto kama hirizi, ili akienda kule asiende kwa mwanaume, unamwambia nenda na mtoto. Kumbe ndo unaenda kuharibu wawili, bora ungeharibu mmoja. Maana akichokoza anasema unaona niko na mtoto bwana, sasa hivi haiwezekani, na yule mtoto yote anayapata, yote yanaingia kichwani. Sasa hii ndio hali tuliokuwa nayo. Familia ikishakufa, ikishabomoka, maanake malezi safari yake inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa nini nimesema familia hii nielezee zaidi kidogo? Kwa sababu ndio tunayoishi, ndio familia za Waislamu wengi sasa hivi, kwa kutaka au kutokutaka, ndivyo tunavyoishi sasa hivi. Mama anakwenda kazini na baba anakwenda kazini. Thamani yetu kubwa ni kupata kipato, lakini nakuelezeni ni kwamba hakijawahi kutosha hata siku moja. Waswahili wa sasa hivi wanasema pesa siku zote hazitoshi. Yaani kila unapopata mshahara wa zaidi, binadamu lazima matumizi yawe zaidi. Ukinunua gari moja, kuna siku tu utataka kutoka hata bila kazi. Ikikaa tu mbele ya macho, yarhamukallah, utataka tu tutoke kidogo. Haya, ukinunua ya pili ni hivyo hivyo. Kwa hivyo kadri utakavyopata mapato zaidi na matumizi yatakuwa zaidi. Hakuna wakati ambapo zitakutosha, kwa sababu mwanadamu sio huyo na wala si tabia yake. Ndio maana tukasema Uislamu ni dini ya kufanyaje? Ya kutengeneza tawazun, balancing, kutafuta tafuta, Lakini usisacrifice familia na malezi, kwa sababu hatimaye wewe utakuja kudhurika ukubwani. Kwa hiyo tumesema hii familia ni muhimu sana tuielewe, inaweza kuelezwa kwa marefu na mapana, lakini ndio unaweza kuiona katika miji yetu sasa hivi. Unaweza ukaiona kila mahala. Nataka mfanye utafiti kwa haya tunayozungumza. Angalieni yale mabasi yanayobeba wafanyakazi kila siku. Angalieni hata mkipita, angalieni kwenye madirisha, muangalieni kina nani wengi. Unaweza kukuta basi nzima takriban wote ni watoto wa kike. Swali dogo, wana waume? Sijasema wana wanaume, wana waume. Kuwa wana wanaume jambo jingine hilo, sio? Waume wanao. Haya, wanaishi wapi? Si wapangaji wale? Katika nyumba wanazokaa zile, ule mseto ule unatengeneza chakula gani? Ndio maisha tuliokuwa nayo sisi. Na hakika wengi katika sisi hapa tuna nyumba, tunatoka kwenye nyumba za wapangaji. Na nyumba nyingine ni kwamba jiko ni pale pembeni mwa mlango wako. Yaani vyumba vimepangana kama shule, kila mmoja ana chumba chake, na ndio asili ya kwamba na pazia limewekwa kwenye mlango, kwa sababu mlango ukiachwa wazi mtu asione ndani, sio? Haya, sasa jiko liko wapi? Hakuna jiko. Kila mmoja wakati wa kupika anatoa stovu yake, na siku hizi ni jiko lake la gesi, pembeni ya mlango ndipo mahali anapokata vitunguu na nini na kupika. Jamani, si ndio maisha tunayoishi haya? Tunafahamu hivyo. Alafu bafu ziko pale na vyoo. Wewe mwenyewe unajua nikichelewa tu asubuhi wakati fulani nitachelewa kuoga, kwa sababu fulani wakati fulani tayari ashaingia bafuni, yeye anaingia kazini. Kwa hiyo kila mmoja ana target ya wakati wa kuingia bafuni na wakati wa kutoka. Maana unaweza ukagongewa gongewa, vipi bwana? Maana utoke haraka. Alafu adabu za watu ni tofauti. Kuna mipasho ya Kiswahili, watu wanaonyeshana hata katika kupika, siku akikaanga kidogo pale, kuna vitu vingi sana, na ugomvi wa hapa na pale, hasa kwa wanawake. Alafu kuna yule ambaye anatoka na kanga moja tu kwenda bafuni na anarudi nayo mpaka chumbani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, vingi sana ambavyo mtu mzima, sio mtoto, mtu mzima mwenyewe anaharibika kwa mazingira hayo. Sasa vimetengenezwa na nini? Hawa watu hawana kwao kiasli, wamekuja mijini kufanya kazi. Kuna viwanda vya kuja kutafuta pesa. Na mara nyingine si kwa sababu walikuwa na dhiki sana kijijini. Kijijini watu hawalali njaa mara nyingi, mjini anaweza kulala njaa. Tofauti tu ni kwamba kijijini atakula magimbi na viazi, lakini wanapenda mjini kwa sababu kuna umeme, unawasha taa, unagusa ukuta tu, alafu kuna chipsi. Kwa hiyo anaona raha maisha ya mjini anayataka. Lakini kijijini utakula magimbi, utakula viazi, na mpaka sasa hivi unaweza ukapita kijijini Kondoa mwezi wa Ramadhani pakaadhiniwa adhana ya futari, nani ya kufuturu, adhana alfajiri, nani ya magharibi, ukaalikwa kwa watu hawakujui kwamba njoo tuftari, bado ukarimu upo, karibu tuftari. Sasa wewe dharau zako tu zitakufanya uone futari yenyewe ni viazi bwana, lakini ndio futari hiyo, na ukarimu wao ndio huo. Na wallahi hili nimeliona mimi Kondoa, kama si mwaka jana, mwaka juzi, kwamba bado lipo na utakirimiwa na utakaribishwa futari. Haya, mjini nani anakaribisha sasa hivi? Na wazee wetu wote hawa wanajua. Zamani mpita njia anaitwa. Sasa hivi ukiita hiyo kwanza utakoma, kwa sababu watakuja hata wale wanaopepesuka wale watakuja kutaka kufutari. Ukimtizama unajua siye kabisa, wala hata hiyo somo haimhusu. Lakini zamani adabu zilikuwepo na wasafiri walikuwa hawana shida kabisa, na ndio asili ya binadamu. Hata watu wa Makka kabla ya kujiliwa na Mtume, ajaltum siqayatal Haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi, mpaka mwisho. Kwa sababu walikuwa wao kila anayekuja hija hana tabu ya chakula wala kinywaji, kila mmoja anaona fahari kukirimu mtu. Umeelewana eh? Kila mmoja alikuwa anaona. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio familia mpya tuliokuwa nayo. Inatuhusu sote kwa sababu ni upepo uliovuma kutoka magharibi umekita mpaka huku kwetu. Kwa hivyo tunaishi maisha hayo na mabinti zetu na dada zetu wameolewa, wote wako katika mazingira hayo. Kwa hiyo tuendelee kutizama sana namna ambavyo Uislamu unatuelekeza na namna ambavyo sisi tulivyo tumeacha familia ziko uchi. Nikomee hapo sasa. Nilisema nitalielezea kidogo, nimechukua muda katika hili kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa hiyo tunaendelea baada ya kutaja hizo aina za familia. Nyingine hatujazitaja kabisa kwa sababu si maarufu sana. Sio maarufu sana. Na ni chache hata katika jamii za kibinadamu. Lakini nilisema huko tunapokwenda kuna mambo ya nadharia na falsafa mbalimbali tutayataja. Kwa nini nadharia na falsafa tunazitaja? Wala usitishike na neno falsafa. Ni kitu cha kawaida sana. Kila mtu ana falsafa yake katika maisha. Na mwanadamu bila kuwa na filosofi yake hawezi kuishi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo sisi sote tunaishi navyo. Vinapofanywa kuwa vitu vya maalumu kwa watu maalumu, watu wengine hudhani kwamba kweli haviwahusu. Na sababu ni kwa kuwa nadharia nyingi huwa zinabeba, yani zinafanya mukhtasari wa kile kinachosemwa. Inakupa kanuni ya jumla inayotawala maeneo yote. Si kama tuko pamoja? Inakupa kanuni ya jumla. Unapotaka kusoma mambo kwa kujua kanuni zake ni rahisi zaidi kuliko kuyasoma jambo moja moja. Ile kanuni inakupa ufunguo. Ukifungua kwa kanuni ile unaelewa mambo yote, hata ukiletewa jambo unajua pa kulipeleka kwa mujibu wa ile kanuni, linaingia wapi katika yale. Nadhani tuko sawa sawa. Kwa hiyo kuna haja ya kujua wenzetu wamevaa miwani gani na ya kwetu ni ipi. Ni maeneo gani tunakutana katika malezi, ni maeneo gani tunaachana katika malezi. Na ni kwa sababu sisi hatupokei kila kitu, lakini hatukatai kila kitu. Tabia ya Muislamu kwa kanuni zake ni kwamba anatakiwa awe, kwa lugha ya wenzetu, selective, hodari wa kuchambua na kuchagua. Ndio tabia ya Kiislamu, ndivyo inavyotakiwa. Na mara nyingi tunasema kwamba Qur'an inasema na waja wa Mwenyezi Mungu wema waliosifiwa ni wale ambao husikiliza maneno fayattabiuna, maanake kuna ambayo si ahsan katika hayo, lakini wanayasikiliza yote, kisha wanachagua yale mazuri, wanachukua ndio bidhaa. Na ndivyo kanuni ya kimaisha duniani. Hata unapokula chakula, mwili unachagua ahsana. Yaani ule mwili wako ukiona umeharisha na kutapika, ujue mwili umekataa kitu hakihusiki. Japo umekiingiza, mwili umesema hapana, hiki mimi nakitoa kwa njia hii. Utakwenda utaharisha, tumbo litakuuma nini, kwa sababu hichi hakihitajiki huku, hatukitaki. Alafu hata usipoharisha, kile ulichokiingiza, ukienda haja, kilichotoka ni kile ambacho ni makapi. Mwili ushachukua ahsana, umeacha kile ambacho sicho, sio peleke mahali pengine. Ndivyo kanuni ya Kiislamu. Ukiletewa taarifa, fatabayanu, zisikilize zote, alafu fatabayanu, fanya research, fanya utafiti, alafu pokea. Na fitna nyingi sana katika jamii zinatokana na kupokea lakini bila kufanya utafiti. Nasema single story, pokea upande mmoja alafu naendelea. Kwa hiyo tabia ya Kiislamu ni hiyo. Na sisi pia malezi ya kimagharibi, Sheikh Hassan, malezi ya kimagharibi kuna ambayo tunayapokea, kuna ambayo hatuyapokea. Nadharia zao na fikra zao nyingine za kitafiti, kuna ambazo tunazipokea, kuna ambazo hatuzipokei.
Sasa sikilizeni ya leo. Katika mambo ya malezi tunazungumzia sisi familia, tuko ndani ya familia, lazima tujue haya. Kuna nadharia nimewahi kuitaja hapa inaitwa social learning theory. Kwa Kiarabu inaitwa nadhariyatu at-taallumi al-ijtimai. Nadhariyatu at-taallumi al-ijtimai. Hii ni nadharia haina umri mrefu kwa sababu mwenyewe alikufa mwaka 1900 takriban na 21. Lakini imependwa sana. Social learning theory. Mwenyewe ni profesa anaitwa Albert Bandura, mtu wa Canada na Marekani hivi. Na alikuwa ni profesa wa Stanford University, katika university maarufu sana duniani, katika university kubwa zenye gharama kubwa sana mtu kusoma. Tuliwahi kuzungumza hapa gharama zake kwa mwaka ni kiasi gani, maarufu. Alikuwa profesa huyu ni mhadhiri pale. Nini maana hii nadharia social learning theory? Nadhariyatu taallum alijtimai inaamini malezi kwa njia ya kuelimisha. Malezi kwa njia ya kuelimisha. Lakini kuelimisha kuna njia nyingi. Mimi hapa nilipokaa mbele yenu naelimisha. Mwalimu anapoingia darasani akaandika ubaoni akazungumza, anaelimisha. Unapomwambia mtoto fanye hivi, usifanye hivi, unaelimisha. Tumeelewana? Sasa amelenga nini? Amelenga katika utafiti wake kusema kwamba njia ya kuelimisha mtoto ndiyo ina athari kubwa sana katika malezi kuliko njia nyingine. Lakini katika kuelimisha kuna maeneo yenye nguvu zaidi kuliko mengine. Kwa mfano, kuamrisha na kukataza kwa kutumia kinywa, fanya usifanye, kuna athari. Lakini kuelimisha kwa vitendo kuna athari zaidi. Sio kama tunaelewana? Narudia. Kuelimisha, natumia kidogo Kiingereza, si kwa sababu nakijua sana, mimi mwenyewe sikijui sawa sawa, lakini ile kusaidia tu kuelewa. Kuna watu wengine wakisikia hivyo ndo wanaelewa zaidi. Learning, yani kusomesha, kusoma by instruction, kutoa instructions, maagizo, na learning by observation, na kusoma kwa kutizama. Kipi kina athari zaidi? Utafiti unaonyesha kwamba kwa kutizama, kwa kuobserve, kuna athari sana, athari kubwa zaidi. Kwa lugha nyingine, mtoto anapoambiwa fanya usifanye, na mtoto anapomuona mzazi anafanya au hafanyi, kule kumuona mzazi anafanya au hafanyi kuna athari kubwa mara nyingi sana kuliko kuambiwa fanya usifanye. Tuko pamoja? Ndio maana yake hii. Na inabeba mihimili mbalimbali. Katika mihimili hiyo ni alqudwa. Lazima pawepo na nani? Mtu anaitwa qudwa, yani kigezo, role model. Lazima awepo role model, yani qudwa. Alafu pawepo na kile kinachokusudiwa kipelekwe kwa mtoto. Alafu pawepo na mazingira yenyewe yakoje, sio? Alafu na mtoto. Na dhana ya role model ni dhana ya Kiislamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa huyu bwana anasema kwamba kuwepo na almulahadha, mtoto anakuwa na kitu kinachoitwa mulahadha, anatanabahi, anazingatia, anaangalia vitu vingi sana. Tumejifunza sisi bila kujua kwa kuona wazazi wanavyofanya vingi sana. Mara nyingine hata ishara tu za mikono wakati unazungumza hujui umezipata wapi, umechukua kwa mzazi. Na mimi nataka kusema kitu kimoja hapa. Wakina mama wanapokaa wanasukana, wanatizama TV, Alafu wanamsengenya jirani, alafu mtoto yuko pembeni anacheza. Wasidhani yale masikio hayasikii, yanachukua tu, na anachukua umbea. Wakimsema vibaya na yeye atamuona mbaya, nani mbaya sana. Na mtoto ana uwezo wa kucheza na wakati huo huo kuwa anasikiliza, anaingia, anaweza kuchukua mambo mawili matatu manne yote kwa wakati mmoja. Nataka tuelewane hivyo. Sasa hili ukweli ni kwamba linahitajia mifano mingi ambayo sasa muda wetu hauturuhusu, lakini nataka kuanza kwenye aya alafu tutaliendeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba kuna muhimu sana wa kiongozi anaelea watu kuhakikisha kwamba wanajifunza kwake kwa vitendo pia, kuanzia hata mavazi yake tu. Ndio mara nyingi tunawaambia mashekhe, jamani, jitahidini. Ukishakuwa shekhe maanake umeamua mwenyewe, hujalazimishwa. Haya, kwenye hichi chama cha mashekhe kuna kanuni zake. Mwalimu Isa pale ananisikia, anaelewa yeye. Ukiwa mwalimu kuna taratibu, kuna ethics zake, sio? Kwa sababu mwalimu ukiingia darasani wana assume kwamba mwalimu si mwalimu tu wa kufundisha, mwalimu ni kigezo cha maisha kwa mwanafunzi. Kwa hivyo kuingia na yeboyebo mwalimu ni makosa darasani. Hujachomekea suruali na nini na nini ni makosa. Umekaa ovyo ovyo. Kama kuna mkuu wa shule ambaye ana nidhamu atakuita kuambia, bwana, unatuharibia shule, mbona kidogo umekwenda ualimu hausemi hivyo, na ni masomo katika ualimu unasoma bwana. Mimi nina miaka zaidi ya 20 sijavaa suruali hivi na nini, lakini nilipokuwa nafanya field ya ualimu nilivaa bwana. Nilikwenda nikashonesha na nikachomekea vizuri, nikaingia darasani, kwa sababu nilikuwa nakuja kukaguliwa na ningekosa marks kwa sababu hizo kanuni. Sasa suala kwamba kwani kanzu si nguo ya heshima? Lakini sasa tuko kwenye ukishaingia Roma ishi kama Warumi. Kwa hiyo umeingia kwenye field hii, ndivyo kanuni zilivyokuwa. Kwa hiyo tulichomekea bwana, na ilikuwa tabu kwamba kila saa unavuta suruali kwa sababu hujaizoea, unapandisha unashusha, ushasahau kuivaa. Kwa hivyo kila mahala pana principles zake, kwa sababu wanaokutizama wewe unadhani unawafundisha tu, lakini wanatizama mavazi yako pia, wanatizama suruali yako, tizama nguo zako, vyote vinaingia kwenye vichwa vyao pia, eh? Watadharau walimu wakiona walimu wenyewe watu wa ovyo ovyo. Sasa kufundisha kivitendo kuna athari kubwa zaidi kuliko kufundisha kauli, na yote yanahitajika. Turejee katika aya tulioanza nayo, fabaatha Allahu ghuraban yabhath fil ardh. Qabil alipomuua ndugu yake Habil, ndio awwalu man sanna alqatla, mwanadamu wa kwanza alianzisha mauaji. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyama. Na Qabil huwa awwalu man sanna alqatla, mwanadamu wa kwanza aliyebuni na kuanzisha mauaji. Haya, kishamuua ndugu yake yuko pale mbele, afanye nini? Anatahayari, hajui. Kishamuua yuko pale, hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu anasema hivi, fabatha Allahu ghuraban, Mungu akamtuma nani? Kunguru. Wenzetu wengine wanasema kurabi, akamtuma kurabi, ndio Kiswahili hicho, sio? Yabhathu fil ardhi, anafukua fukua katika ardhi kama vile anatafuta chakula. Lakini baadhi ya riwaya zinasema kwamba ni makunguru waliopambana, mmoja akamuua mwenzake. Kile ambacho amekifanya Kabili vile vile kwa ndugu yake Habili.
Mkitaka kutofautisha nyinyi wanafunzi Kabili na Habili ni msichanganye sana. Chukua tu ile kafu ni kafu alqatli, kwa hiyo huwa alladhi qatala, ili usichanganye, sio? Kwa hivyo alipomuua Mwenyezi Mungu akataka kumfundisha kivitendo Kabili kwamba afanye nini kwa ndugu yake yule alomuua. Yule kunguru kurabi akafukua, akamzika, akamfunika kurabi mwenzake aliyokufa. Alafu yule Kabili akaona ile hali ya kusitiri mwili wa kurabi aliyokufa, akajuta sana na kusikitika, akasema hivi. Maana Mungu anasema alimtuma liyuriahu kaifa yuwari sawata akhi, ili amuonyeshe Kabil namna gani anaweza kuusitiri na kuhifadhi mwili wa ndugu yake. Qal, akasema Kabil, ya wailata, kuangamia ni kwangu, aajaztu an akuna mithla hadha alghurabi, mimi hivi kweli nimeshindwa kuwa hata kama huyu kurabi. Fa uwari sawati akhi, alafu nikasitiri mwili wa ndugu yangu. Basi fa asbaha minan annadimin, akawa katika wanaojuta. Lakini Mungu kamfundisha kwa njia gani? Learning by observation. Learning by observation. Yani kamfundisha kwa kutazama, kaathirika kwa kutazama, akaweza kubadilika tabia, akafanya jambo. Leo naona tukomee hapa, tutaendelea kesho. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.